Bwana mtazamaji na mpenzi wa mchezo wa masumbwi, tupo jikoni kabisa. Hapa ni gym ya B Combinenga ama B Combination Boxing Sports Club maeneo ya Mbagala rangi tatu, na hapa ndipo champion wa nchi Said Bwanga anatengenezwa, anafanyia ukarabati kuelekea tarehe 26 kwenye calling ya mama pale katika viwanja vya Leaders Club. Mimi ni Isike Fred the Eli Kapitano, na nyuma kamera kwa Abu Ramadhani kibaba kimoja, lakini upande huu yupo Duli. Mimi nishazoea kumuita bwana huyu ndo Mr Home Computer, Abduli Home Computer. Huyu ni sehemu ya marafiki wa karibu wa Said Bwanga, lakini pia ni boxer mkubwa ajaye kwenye jumuiya, lakini pia ni bwana harusi mtarajiwa. Bwana Abduli, tarehe 26 nchi itakwenda kusimama na ni tukio moja tu ambalo litasimamisha saa ya nchi. Ni siku na saa ambayo Said Bwanga atakuwa kwenye ulingo na Loren Japhet. Huyu ni rafiki yako, ndugu yako, unafanya na mazoezi gym kila siku. Nini ambacho unakiona kwa Said Bwanga kuelekea tarehe 26 dhidi ya Loren Japhet?
Kwanza kwa kupenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kabisa, niwaambie mashabiki wote wa boxing, maandalizi kama sisi B Combination tushamaliza, kambi ngumu tushamaliza. Kwa hiyo stay tuned, sisi tunakuja kuonesha boxing. Boxing ipo B Combination, majina ni yao, ngumi za kwetu. Karibuni sana mjionee show tarehe 26. Loren Japhet, be prepared, tunakuja kwa ajili yako. Ili uwe champion lazima umpige champion.
Hivyo
Kama ameona wao ni champion kumleta kwa Said Bwanga, Said Bwanga ready kwa ajili ya kupambana na Loren Japhet. Si hatuna maneno mengi, tunamuomba Mwenyezi Mungu tuwe bora kila siku, tuwe wazima kila siku, tujiandae na Loren Japhet. Tushamaliza. Kwa hiyo tunamhitaji muda wote, saa yote. Karibu sana kwenye ringi.
Duli, wewe ni mwanadamu pekee unanisifiaga sana kuhusu Said Bwanga. Ah, Said Bwanga, yule nani? Yule nani? Ah, yule nani? Ah, mwezi Said Bwanga. Loren Japhet ni mpinzani wa namna gani?
Kwanza kabisa, licha ya vitu vyake vyote, sisi nitakumthibitishia kuwa Bwanga ni champion bora bora, sio wa kawaida. Kwanza simfikirie kama bondia tu wa kawaida. Alivyo vigongo vyote alivyopita, hajapita kwa bahati mbaya. Juhudi yake anayoionyesha, jitihada yake anaonyesha, ana makocha wazuri na mafans wote wa Mbagala na viunga vingine wanamsupport kutokana na kitu kibora anachokionyesha. Kwa hiyo naamini kwenye pambano linalofuata ataonesha na atawakoma hata mashabiki wake. Basi, kwa sababu mapambano yote anaonyeshwa, lakini hili tumejiandaa zaidi na bado tunamhitaji sana Loren Japhet ili mradi tuwazilishie Watanzania kwamba champion Said Bwanga ndio champion bora hii hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla.
Unaamini ushirikina kwenye maisha? Shiriki unaamini?
Shirki Mwenyezi Mungu haikataa, lakini kwa jamii la sasa hivi inaweza kuamini hivyo vitu.
Inawezekana ikawepo.
Binafsi siamini.
Na unaamini kwenye mafanikio ya mtu kuna ushirikina kidogo?
Ah, si manani kwenye jambo kama hilo, lakini tunamwamini aliyeumba Mwenyezi Mungu, ndio sisi tunamwamini na ndio tegemeo letu. Hatuamini kulia wala kushoto, sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu na peke yake, hamna ambalo litakayozuia kama Mwenyezi Mungu yupo. Kwa hiyo hamna champion anaweza kumpiga kwa sasa hivi. Kwa wengine waliojiandaa, waliopigwa, walio nani, naye ajiandae. Kipigo kipo pale pale. Loren Japhet, be prepared bro. Unakutana na champion Side Mawe, Side Bwanga, Mbagala finest na viunga vyake.
Bwana Abduli, wewe ni pamoja na kwamba ni boxer, ni kijana wa Mbagala, ni mshikaji wake Saidi, lakini wewe pia ni mfanya biashara kwa kiwango kikubwa sana. Abdul, Home Computer imeandaa nini kuelekea tarehe 26 kwa ajili ya kijana Said Bwanga? Atapiga kodi kali ama vipi?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alichokitaka nitampatia, ili mradi tukampige tu Loren Japhet. Anachokitaka atapata. Bismillah. Si hatuna maneno mengi, tunamwamini aliye juu. Hapa ushindi tu.
Sogea, Champion bwana.
Njoo champion waelekeze.
Hii bwana, hiyo kompyuta kampuni kubwa sana inauza kompyuta na vifaa vyote vinavyohusiana na masuala ya masuala ya kompyuta. Unapata kila kitu, hata mzigo ukitoka Kenya unakuja, ukienda mkono unakuja. Nini ambacho unaongea na rafiki yako, ndugu yako kuelekea tarehe 26? Anasema chochote utakachokihitaji ambacho kipo ndani ya uwezo wake yeye atafanya.
Kwanza kabisa ni mshukuru mwanangu Abduli, ni watu wachache sana. Ni watu wachache tumetoka mbali, lakini mwanangu akaona da, wewe mwanangu sio, siwezi kukutupa. Kuna hatua fulani kapiga, kwa hiyo tunasapotiana vijana. Mimi ni familia yangu.
Na sio kitu, sio mechi hii tu, mechi zote amekuwa mtu wa kwanza kabisa. Tukiachana na wengine wengi, lakini amekuwa wa kwanza kabisa kwenye kunisupport, sio kimoja na sio kidogo. Ananisupport kwa ukubwa. Kwa tusubiri mazuri yaja, nadhani mtaona home computer aidha katika mavazi yangu, katika matamshi, lakini mpaka sasa hivi nafikiri vitu vingi ambavyo nimekuwa nikivihitaji kwa mwanangu si mmoja tu vinafika inshallah. Naam.
Unasemaje?
Mechi tushamaliza. Sisi hatuna maneno mengi. Loren Japhet kakaa kikangoni.
Bwana, shukrani sana kwa mazungumzo. Nataka kuna kitu muhimu eh? Basi sana. Bwana, sasa mimi ni waruhusu nyinyi muendelee mazoezi yenu. Pia tunashukuru Bwanga mmetupokea, maana yake watu wengine wanakataa kwenda kuzungumza na wanasema muda huu bwana, muda huu bwana. Ndio maana nikauliza mambo ya ushirikina, je, mnaamini? Lakini nyinyi mmetupokea, hamjatukagua, mmetuacha tumeongea na nyinyi, na sisi tunaomba Mungu akubariki kuelekea fight yako tarehe 26.
Amina, Allahumma amina, Allahumma amina. Sisi tunachokiamini ni mazoezi. Tushamaliza, kwa hiyo haina haja yani hao ambao wanaamini hivyo vitu kama ndo Mungu basi waache waamini. Mwisho wa siku Mungu ndo anapanga na Mungu ndo atakaye.
Kapteni eh? Bwana kapteni sogea hapa. Leo kweli kinaumana. Bwana huyu ni captain wa B Combinenga. B Combination Boxing Sports Club. Si naitamka vizuri hiyo? Nimeipatia uzuri eh? Jina lako nani?
Naitwa Musa Makuka.
Bwana wewe ndo kapteni hapa na champion anakwenda tarehe 26 ukiwa sehemu ya maandalizi yake, una nini cha kusema kwake? Una nini cha kusema kwa makocha wenu, lakini una nini cha kusema kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye simu yake itapigwa siku hiyo tarehe 26?
Si cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba cha kwanza tumemaliza mazoezi. Tumemaliza mazoezi yote, pia makocha wetu wametusimamia vizuri kwenda kwenye kukabili ile pambano letu tarehe 26. Na mimi ndugu yangu anaenda kufanya kazi nzuri. Yaani mazoezi uliofanya kwa ufiti ulikuwa ni zaidi taa chuma. Yaani siku yani mtu anapigwa mapema kabisa. Yaani hatuna wasiwasi. Yaani sisi tumemaliza kila kitu. Yaani walimu wetu yaani wanazidi kama mlivyokuja mnaona. Tupo serious na jambo. Hata kucheza kucheka na kima. Yeah.
Kuna kima eh?
Ya, kuna kima, ni makima si unajua hapo wengi sasa tutakucheka nao. Tutavuna mabua.
Watu wanaamini Loren Japhet ndo mshindani mgumu zaidi kwenye karia ya Said Bwanga.
Yaani bora kwa wengine lakini sio bora kwetu. Yani bora kwa wengine, yani sio bora kwetu sisi. Yani anakutana na watu bora zaidi yake. Yani tunakumfundisha ngumi inavyopigwa, inavyochezwa, yani siku hiyo ndio anakuja kuona ngumi inapigwaje.
Amesema yeye anavuka mto, yani anatukana mamba, alafu ule mto anasukutua maji ananawa, alafu anafumba macho, anavuka bila mahumbu kuloa.
Sasa huyu mtu aliyotoka naye hakuna mamba, Mungu kuna anakonda. Yaani kakosea. Sio mamba na anakonda ndo anakaa huko, huyo mtu anataka kutukana yeye. Kwa anakutana kitu kibaya. Yeah.
Unamwambia nini Rais wa Jamhuri, unamwambia nini mama yetu Samia Suluhu ambaye yeye calling itapigwa pale?
Sisi kwa tunashukuru kwa support yake kwa sababu ya mama kuingia kwenye support mchezo wetu wa boxing. Makosa yalikuwa yupo sana kwenye mambo ya michezo mingine. Ila sasa kaingia kwenye boxing, tunashukuru aendelee kusupport. Support yake ni kubwa sana. Yani tunashukuru kwa hilo.
Bwanga, unamwambia nini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu, calling ya mama pale tarehe 26 Leaders Club kuna calling, mama anapiga live pale chuma anaongea na vijana wake.
Da, mimi bwana nasema namshukuru sana mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu kwa sababu nimebahatika kupata knockout ya mama. Na kwa kweli ukiangalia knockout ya mama niliyopata, kuna kitu nimekibadilisha. Leo ukija nyumbani kuna historia nimeijenga. Baada ya kupata ile hela nikasema hebu ngoja nifanye kitu. Nadhani siku kama mtakuja waandishi nyumbani mtaona mabadiliko na
Pata sisi tu ile okoto alikupita kwetu lile.
ya kwa heshima hela ya mama, yani kuna kitu nimekiweka kama historia, yani kwamba hata kama nyinyi mnakuja nasema kwamba hii niliipata kwa knockout ya mama yetu Samia Suluhu. Kwa hiyo basi naomba na hili pia aje atie mkono wake, aendelee kutusupport. Inshallah, umeona sasa hivi watu wanaenda nje wanashinda, tofauti na mwanzo. Mtu anaenda akiaidiwa dau nini, lakini mtu anaona nikishinda huku nikirudi nyumbani kuna fungu. Kwa hiyo anaona sio kweli, ngoja ni kazi. Sisi tunaweza, ujue sema ziki na njaa ndo zinatukosti.
Ziki na njaa. Ongea na Semunyu.
Semunyu atarajie mchezo mzuri kama promoter kwa sababu ameweka biashara yake ili iwe nzuri, lakini pia niombe na mapromota wengine akiwemo na yeye pia wazidi kuwepo katika mchezo wetu na wazidi kutusaminisha, yani wazidi kutupa kulingana na thamani yetu. Yeah.
Abduli, tunaondoka na Costa ngapi kuelekea tarehe 26 pale pale viwanja vya Leaders?
Mwenyezi Mungu wote hata Mbagala nzima wakitaka kuja waje kumsupport mwanetu, tuna jambo letu. Kwa hiyo sisi hatuna mengi ya kuongea. Hata Mbagala nzima wakijikusanya sisi tunawabeba tu.
Hata kwenye lori ushindi.
Asante bwana harusi mtarajiwa.